Si leo uko hardworking.
Acha tu, today I'm in my love girl era, eh?
Ah.
Oh, excuse me.
What happened to you taking your time?
Well, Jane, you know no one is perfect. Alex and I patched things up last night.
Ebu, hold on to that topic. By any chance unaweza kuwa na a bottle of wine huko ni naweza kunywa?
And you come and start charging you for that bottle of wine.
Maxine, I would gladly pay for a whole bottle right now.
Okay, someone is in some drinking mood today.
So, utaniendea ama niende nikuje nayo?
Allah. Okay, we go. As you tell me why you're so riled up, eh?
Other than you smiling and giggling like a child over Alex, eh?
Girl, please, acha nipendwe jameni.
So, what did you have in mind?
Najua wakati mwingine fujo umalizwa na fujo. Nafadhani unanipata.
Dad, hiyo ile work once peke yake. Na hatujui kama hiyo kesi itarudi kukuramba tena hapa. Na mbona Peter yuko hapa?
Ah, wacha Baba Felix kwanza arikave. Hii suluhisho mpaka tuitafute, na imaanishi ati tukiipata tutaanzana nayo immediately, lakini lazima tujipange.
I agree.
Accident pia ni solution.
Dad, unajua vile ni ngumu kupull off kitu kama hiyo. And Jane was right. Sisi sio wanyama hiyo design.
Accident si mpaka iwe hii ya barabara, kuna hata
Ah, ma'am, siacha nikusaidie hii.
Karibu.
Thank you.
Unajua mi si wa gate. Mi hata sielewi ni nini mnaongelea.
Yaani madhe, hatuwezi tu ongea mambo ya kupanga kifamilia kisisi.
Ati kifamilia? Kifamilia? Wewe upate bibi uwe na familia?
Si ndio?
Ai, kama niyo mnaongelea si basi muendelee. Eh? Endeleeni, wacha niende. We.
nilikuwa nakwambia kuna aina mingi za accident. Hata hii food poisoning pia, hata hiyo ni aina accident.
Dad, vile unaendelea hivi, haujali kujihusu ama kutuhusu kabisa.
Sasa nyinyi kama mko na solution nyingine mnaweza tumia. We ni kijana wangu, tafuta hata wewe solution.
Thank you.
So, you first. Mbona unakaa hivi hivi?
Mama Jabali ameshow up kwetu na bag yangu inatoshana hivi.
You don't say. Anafanya nini huko?
I have no idea.
Na mamako amebehave aje?
I doubt if she knows, and she's not been home for a few days now. But I spoke to her and she's okay.
Wait. You mean to tell me your dad na your mom wamekosana?
I don't know. Na mi sitaki kuingilia shughuli yao. Mama Jabali can be so annoying.
I know. She's such a bore.
But anyway.
Hey, Mama, so you have a lot on your plate.
Anyway, enough of my family drama. Maxine, what are you doing? I thought after you said everything you had, by now ungekuwa mbali kutoka hapa.
I know. But Alex explained everything.
Yeah, right.
No, for real. Just listen.
Baba Jabu. Baba Jabu, sasa umeonaje? Umeona nika kuna mahopes za wajukuu?
Sasa my dear, hata Jabali mwenyewe hajapata jiko, mambo ya jukuu imetoka wapi?
Mimi nakwambia huyu mtoi wangu amezuba. Amezuba, nakwambia hata havuti herio. Sasa ama ni vile nilimlea tu Mansolo mpaka akawa msoft.
Jabali si msoft. Wacha anza kupambana na maisha, ndio utaona venye atakuwa mgumu.
Na sasa ulikuwa unataka tuongee mambo ya Mama Jane.
Si sahihi. Sahihi kichwa wangu inafikiria mambo mingi sana.
Na Peter naendeleaje?
Baba Felix sahihi anaendelea mzuri, anapata nafuu.
Sawa.
Nazidi kuwa fiti tu Jabali bana. Mko vipi upande hiyo?
Tuko salama, niko na kupiga kujulia hali, sijakupata leo asubuhi.
Ah, come on, usijali. Nitarudi huko tu very soon. For now I just need some rest na pia to rethink some things.
Speaking of rethinking, mzai ako na very drastic measures anataka kutake na Alex, na mimi na Jane we are not on board with it. Hopefully ukirudi utakuwa on our side.
Well, haina noma. Just be very careful na Alex. Whatever you come up with, just fill me in. But tell your old man the new house is the best place to start.
Unamaanisha nini?
Well, your old man will. I'm sure tu hivyo. I have to go. Tutaongea tu baadaye. Sawa?
The old house is the best place to start. Hiyo ndio kusema nini?
And you believed him?
Of course I did. I mean, Alex knows the streets and he knows people. Well, not all of them are good, but that's a means to an end.
Okay, let me get this straight. Alex was on his way kwenda kutafuta Pete. Akakutana na simu yake imeibiwa.
Exactly. Kwanza ikiuzwa black market. So he promised not to rat him out. Yeah, that's how aliamua kunyamaza.
So why didn't he come clean when he had the chance?
Is there anyone we know who was trying to accuse him? Wait, you guys are already accusing him.
Ngoja. Alex aliambia Pete alipata simu yake nje ya gate yetu. Wewe ukaniambia.
I know, and I know I say that. But look, had he shown us the phone, we would all be accusing him for harming Pete, sindio? Plus, you guys already drew your conclusions, so I think he was right. I don't know why Pete is being dramatic and petty hapa na hakuumizwa in courtesy of Alex.
Wow.
Mama Jabali, kunilenga nayo. Nilikwambia mapema uanze kujipanga kwa hiyo boma.
Hey, hey. Sasa mimi ni go to wife.
Hiyo ndio nini?
Imagine hata simezei vile inamini. Na Pete yukoaje?
Bado.
Nilisikia huyo alikindia alimshughulikia. Eh? Sasa we ukijipanga uone kuna venye tunaweza fanya, we nipigie tu uniambie tu kama. Ataombewa. Hata Jabali yuko hapa alikuwa anataka kukusalimia.
Ni nani huyo?
Nije.
Sitaki stori zake.
Amesalimika lakini amesalimika kama ameenda, wako busy. Kuna kakazi wanafanya na fadhake. Sawa. Wewe ukijipanga si utanivutia tu. Sawa? Okay.
Ako ni ka passion.
Ndio nilikuwa najaribu kuinyosha nyosha isimame wima.
Nice, nice. Peter amekusalimia.
Anaendeleaje?
Ako sawa, lakini kuna kitu amesema sijamuelewa.
Aha.
Ati tukitaka kudeal na Alex tuanzie kwa hiyo nyumba yake mpya.
Hiyo nyumba yake mpya.
Lakini hapo sijamuelewa vizuri.
So, I was thinking to make some few changes here. Maybe extend this gazebo, you know. Ama, what do you think?
That's for you and Alex to decide.
Hey, Jane. Are you sure you don't want to go easy on that glass of wine?
Hey, it's my second glass. And what about this place? Did you hear what Pete said?
Yeah.
Who's that?
Oh, that must be my baby. Let me go open the door for him.
My man, my man, my man.
Dad, nimejua ulikuwa unamaanisha nini.
Aha.
Peter alisema hii nyumba ya Alex alinunua 2 ama 2.5 million.
Na hiyo ni uongo.
But there's a way I can find out.
Kivipi?
Nataka kutoka kidogo lakini narudi. Nipatie about 30 minutes.
Sawa.
I don't promise to be perfect, but for you, Maxine, I will break all the rules to see you happy. Aww. Again, I am sorry for the misunderstanding. Love, Alex, my man. Ebu ona, ain't he sweet?
What about the house? Has he really bought it?
Oh, you are such a buzz killer. Ebu kuja nikuonyeshe.
Baba Jabu, umesaliwa na Jackie.
Amerudi kwa bwanake.
Jackie atajulikana ni pale yuko. Hakuna mtu anajua yeye ubangaiza wapi.
My dear, unajua mimi siendagi kanisa, lakini mimi ni mcha Mungu.
Sasa hata mimi siendangi. Na si tuwe tukienda kanisa pamoja, alafu tujoin choir.
Hapana. Unajua ile wakati Alex alikuwa amerukwa na kichwa, wacha nichukue hii simu. Halo, umepata? Wacha nijitayarishe nikuje tu sahihi.
Hey. So he was not kidding. He has paid some amount.
I told you. You're happy now? Pete is a liar, and so you know he hates Alex, Trish.
Well, that is my cue to leave.
Really? So pia jina Trish icks you?
Maxine, bye.
Hii mali unaionaje?
Ati alisema inatoka pesa ngapi?
Hii inaenda na 4.5 million. Dad, uko sure na hii maneno?
Kama research yako iko correct. Yes, I'm sure.
Mimi naona the best way ukinunua hii nyumba isijulikane wewe unanunua. Hivyo ndo tutafinya Alex.
Twende tuone ndani.
Ah, Baba Jane, karibuni. What a surprise kuona huko. Mkoaje lakini?
Tuko salama.
Sawa kabisa.
Maxine, hii ni nyumba nzuri sana mmenunua.
Right? All credits to Alex. Anyway, karibuni kiti.
Let me fix you guys something.
Thank you.
My son, this will do.
Awesome.
Hii ndainunua. Asante.
Thank you.
So, this is not bad for 4.5M. Ama unaonaje?
Hiyo bei ni mzuri. Hiyo bei ni bei mzuri.
Habari Jane. Jane, hakuna haja hiyo kahawa, nilikuwa nishapika chai tayari. Sasa ukininyamazia, utaninyamazia paka lini?
Mama Jabali, una plan kukaa huku for how long?
Budako ndio anajua. Jane, wakati utafikisha umri wangu utajua.
Mimi, old, homewrecker. Eh? Si Jane, mamangu amenifunza adabu.
Na yuko wapi huyo amekufundisha?
Baba Jane, morning.
Morning to you.
Uko salama?
Kwa sawa, karibu.
Ah, thanks.
Hey. Sasa afya yako inaonekana iko mzuri kabisa.
Ah, well, sahi nao sitakudanganya na feel niko fit sana. By the way, asante sana for everything.
Tunafaa kumshukuru Mungu kwa kila kitu.
Hiyo nao ni ukweli. Na watu wako wanaendeleaje huku? Nimekawekwa na Mama Jane.
Ni kama utakaakaa.
Baba Jane, I hope utamind nikikuuliza kama kuna shida kati ya wewe na yeye.
Amesafiri tu kidogo lakini atarudi.
Ah, okay.
Ingia ndani.
Yeah, sure. Na leo hii jua imewaka.
Mama Jabali, unajua umeamua tu utaniharibia masiku zangu, eh? Tufanye hivi, mimi nitakaa mbali na wewe na wewe ukae mbali na mimi, sawa?
Heshima si tafadhali.
Mama Jabali, respect is earned, not demanded. Na hata hakuna heshima.
Yaani unaniongelesha hivyo? Eh? Mimi ndio una.
Mko sawa?
Tuko sawa.
Na mbona Jane unanuna? Mnaulizana nini?
Tulikuwa tukiongea tu stori za mademu.
Hi.
Mambo?
Yeah. Good to see you back to yourself again.
Well, me too.
Ah, inaonekana gym inafanya kazi.
Ai, Jane, nimekuambia mara ngapi ukamu uingie zoezi? Hadi nimepea clean bill of health.
I'm happy for you. By the way, before I forget, you should thank Maxine too.
For what?
She really pushed Alex and all of us to look for you.
Ukweli?
Yeah.
Hey, Pete. Si umerudi form haraka ama ni gym?
Well, hata nilikuwa naambia Jane hapa venye gym imefanya nikapona haraka.
Karibu chai. Kama sukari itoshi utaongezea.
Well, actually niko sawa. Unajua daktari alikuwa ameniambia niache maziwa na sukari for some time. But nimeshukuru. Lakini pia naweza kunywa kahawa yenye ina sukari.
Kahawa. Changulete tu sahi.
Ah, thanks.
Karibu.
Ah, asante. So what's that about?
What?
Jane, mimi nakujua.
Baba Felix. Kaka chai, wewe si mgeni kwa hii boma.
Ah, well, I agree. Lakini Mama Jabali ameenda kunitengenezea kawatungu.
Good. Na mimi nataka kwenda mkutano kama 1 hour hivi, alafu narudi.
Well, hata mimi ndakuwa natoka in the next one hour. Pia mimi nafaa kumeet mtu. But siko sure kama utanipata pia.
Jane, nataka muweke amani kwa hii nyumba hata kama siko.
Sasa mi nahusikaje na hiyo maneno?
Kama wewe uko na swali kuhusu mabadiliko yote kwa hii nyumba, uliza sahi. Huyu ajui amekuwa mtu mzima. Baba Felix, pate nje.
Well, wacha nikufikisha hapo kwa gate.
Sawa.